Msingi wa baraka mara ya pili. Na tukaona ya kwamba shetani wakati ambao uliitwa jina lako wewe mwenyewe ulikuta kwamba umeitwa, lakini shetani anajua undani wa kiroho neno ama hiyo jina lako inasema nini. Unaweza kwa kwamba uliitwa jina ya kuambia kwamba umefungwa, lakini unakuta kwamba kwa mwili tunaiona, lakini ndani shetani anajua. Maana shetani ni roho, shetani ni roho, Mungu ni roho. Thank you Jesus.
Sio rudi kwa hiyo kwanza, kwa sababu
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nimesema kwamba Mungu ni roho, shetani ni roho. Na Mungu anasema kwamba anasema kwamba kama Mungu ni roho, anatafuta wale ambao watakamwabudu Mungu kwa roho. Kwa hivyo wingi tunaweza kosa wingi, maana tukitembea kwa mwili hatutajua wakati ambao shetani anatumia tekniki yake kufunga mtu. Na ndio Mungu ama Paulo anaongea, anasema kwamba jaribuni kutembea kwa roho ili wewe usiokatimiza mapenzi ya mwili. Na ndio anasema kwamba maana ukitembea kwa mwili unakuwa uko na uadui na Mungu. Kwa hiyo kuna wengi ambao tumetembea tukafanya uadui na Mungu. Si kama kuna mtu ambao amepata hiyo maandiko. Inasema kwamba wakati ambao unatimiza mapenzi ya mwili, basi unafanya uadui na Mungu. Maana Mungu anatafuta wale ambao watatembea na roho ili waweze kujua hakika mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu utayaelewa wakati ambao utatembea kwa roho, na utaweza kuvuta vitu vya Mungu ambao inaitwa iko mbinguni. Na ndio Biblia inasema kwamba atakupatia ile ambayo iko gizani, ile ambayo hautawahi kufikiria. Ni wakati ambao utatembea kwa roho. Kwa hiyo kuna wingi ambao tumefungiwa kwa roho bila kujua. Na ndio unakuta kwamba watu wamepika mbio, wanasema kwamba tuandamane, utaandamane, lakini unakuta kwamba hakuna suluhisho talete katika kuandamana. Shule inaweza kufungwa, lakini hata yani unakuta kwamba kusoma, lakini si kumaanisha kwamba utaleta suluhisho. Suluhisho iko na kwa Mungu. Maana Biblia inasema kwamba basi umkimbilie, na baada ya kukimbilia yeye, yeye atakupatia ulinzi. Wacha nisiendelee zaidi hapo. Hiyo ni kitu ambayo tulikuwa tumeongea last week. Kwa hivyo unakuta kwamba hivyo ndivyo neno ilikuja kwetu. Na leo ninataka kuongea kuhusu, tunaingia ndani kidogo, na kwa kuingia ndani kidogo Inamaanisha kwamba Mungu wakati ambao nilikuwa natafuta neno nikaambia kwamba mwanadamu amewekewa limit. Kwa hivyo ninataka kuondoa limit, limitation, mipaka. Kwa hivyo leo ni siku ya kuondoa mipaka. Unaweza kuwa kwamba ulikuwa unataka kuendelea, unawekwa kwa kasengenge, lakini ile kasengenge hauwezi kuwa kwayo, maana imewekwa limit. Limit ama okay, tuingie katika neno, iko katika kitabu kutoa, yani leo ninataka kutoa, tuongee kuhusu limitation na tuondoe, uondoke kwa limitation siku ya leo, na kusema kwamba limitation ama ni nini. Kwanza tunaanza hapo. Inaweza kuwa kwamba mtu mmoja aelewe wakati ambao ninasema kwamba mambo ya kuwa umewekewa mipaka, ni kuwa mwanadamu akiwa na amewekewa mipaka, kuna kiasi kwamba kukosa kuelewa vile ambao unaweza kujitoa katika hali fulani, katika hali yako yote. Yaani unakuta kwamba unastahili kutolewa yote, lakini unakuta kwamba umewekewa limit. Unakuta kwamba kuna kitu ambayo unaweza kutoka, lakini unakuta kwamba hivyo ndivyo Mungu anasema kwamba wakati ambao Mungu anakuambia kwamba ni kuweka huru. Okay, kwa hiyo inamaanisha kwamba mwanadamu amewekewa mpaka kukosa kujua jinsi vile ambao anaweza kutoka kwa shida yote. Kwa hiyo kuna shida mtu anaweza kuwa kwayo, lakini hajui vile ambao anaweza kutoka kwayo. Umewekewa kampaka, hiyo ni kulimitiwa, umewekewa limit. Kwa hiyo unakuta kwamba kati kwa kiroho kanisa inaweza kuwa kwamba imewekewa limit, unaambia kwamba wewe hautafika hapa, utaenda unazunguka urudi hapa, lakini unakuta kwamba kwa nini? Maana unakuta kwamba kuna terms ambao uliowekwa kwako, lakini unakuta kwamba mtu ambaye akikwambia kwamba utaenda na urudi. Najua hapo ndio ninasema kwamba tunapenda sana kama kanisa yule ambao amenena mwanzo, kanisa tumepatiwa uwezo. Tunasema kwamba uzima na uhai uko katika ulimi wetu. Kwa hiyo wakati ambao tunaanza kusema kwamba serikali inafanya hivi, serikali inafanya hivi, basi badala sisi kama kanisa tuingie kwa maombi, tunyenyekee, tukaweza kuinua ile nchi mbele za Mungu. Lakini tukianza kulalamika kwa ajili ya serikali, tunapana serikali iharibike zaidi. Biblia inasema kwamba ulimi wako kuna mamlaka. Kwa hiyo hiyo mamlaka ambao unainena, unakuta kwamba unafanya serikali iendelee na kuharibika zaidi.
Baada ya sisi kusimama katika pengo tukaweza kuinua ile nchi, kama vile neno imekuja kusema kwamba iwapo watu wangu waitwa kwa jina langu watakanyenyekea, basi wale ambao wameitwa kwa jina la Mungu ni kanisa. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu ameweka uwezo kwa kanisa, wale ambao wamewekwa kwa, unakuta kwamba na wakati ambao, sikia, ni wakati ambao tunaotoka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ndio hapo ndio Mungu anasema kwamba maana nimeweka moyo wangu kwa kanisa. Tuko pamoja? Lakini unakuta kwamba tukianza kuelekezea serikali yani kusutumiwa, inamaanisha kwamba tunaendelea na kufanya serikali iharibike zaidi, maana hatujasimama katika pengo yetu. Kwa hiyo Mungu ndio anasema kwamba basi wakati ambao tunasimama, anasema kwamba ameweka moyo wake kwa kanisa. Yani nakuta kwamba ametuma mwanae akakuja kuokoa kanisa. Kwa hiyo unakuta kwamba mwana Yesu Kristo ameitwa ili akaweza kuoa. Tumeolewa na Yesu Kristo. Kwa hivyo mmoja wake uko kwa kanisa, lakini unakuta kwamba kama sisi tumekosa kusimama kwa pengo, basi ndio anasema kwamba nitamunua. Kwa hivyo tuone kwamba Mungu ametuthamini. Uone kwamba Mungu amekuthamini wewe. Wacha kuangalia wale wengine, wacha kuangalia serikali. Mungu amekudhamini wewe ukaweza kuinua madhabahu, unaweza kuinua nchi. Lakini tuache kuelekezea kidole kwa serikali. Makosa ni yetu kama kanisa. Okay. Na ndio hapo ndio nakuta kwamba kanisa imewekewa mpaka. Kwa nini? Maana tunaanza kuangalia wengine, hatuangalie uwezo Mungu amekupatia. Hivyo ndivyo ilitendeka wakati ambao Mungu akaweka neno kwa Sauli, akamwambia kwamba enda ukamalize Waamaleki. Sauti ilikuwa zaidi kwa nani? Samueli, kwa Sauli. Akamwambia kwamba enda ukamalize Waamaleki. Lakini baadaye anakuja kusema kwamba hao watu ndio wameniambia ya kwamba tuteke nala zingine tukakutolea dhabihu. Na ndio hapo ndio Mungu akasema kwamba Mungu anataka dhabihu ama ni kutii. Wewe unaweza kusema nini? Kutii. Biblia inasema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hivyo kanisa imewekwa limit. Kuna vitu ambao hatuwezi kufaulu kuitenda, lakini nasema kwamba sisi tutaweza, maana tumeitwa kwa jina la Bwana na tunaenda kufanya vile ambao anataka, maana moyo wake uko kwetu, akaweza anatuthamini. Kwa hivyo uone kwamba Mungu akikuthamini ulete suluhisho. Mungu amekuthamini, ulete suluhisho. Kuna mtu ambaye anaelewa vile anasema Mungu amekudhamini wewe ulete suluhisho katika Kenya. Hata kama kutakuwa na mikamisi itakuwa, lakini kuna mtu ambao anaitwa Jehova anayefika na vita kwa ajili yako. Na tu hapo ninakuta kwamba wakati ambao umeamua ya kwamba sitalimitiwa, maana unakuta kwamba umewekewa kambago, unaambiwa kwamba hautafanya. Unaambiwa kwamba hatutaki, ni kama Anasema unaambiwa kwamba usifanye, usifanye, usifanye. Unataka kumbili lakini unaambiwa kwamba usifanye. Unaambiwa kwamba uombe, unaambiwa kwamba usiombe. Kwa hiyo wakati ambao unaambiwa kwamba usiombe, inamaanisha kwamba utaendelea kulala. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mahali ambao watafika au utafika. Na ndio hapo ndio inasema kwamba ati kukosa kujua jinsi vile ambao utajiondoa kwa hii shida, na shida hii ni Mungu anaweza kukutolea. Wakati ambao unajisukuma kwake, unamtafuta yeye, baada ya kumtafuta yeye anakuondolea shida hii. Halo, shida ya magonjwa hiyo ni moja. Shida ya magonjwa, maana unakuta kwamba korona ilikuweko na Mungu wakati ambao iliisha, Mungu akaniambia kwamba kuna ingine nakuja kali kuliko korona. Kwa nini? Inamaanisha kwamba Mungu analeta hii jambo ili watu waweze kuelewa kwamba kumrudia, lakini baada ya kumrudia inakuta kwamba bado unakuta wanaanza kupotoka zaidi. Kwa nini? Hebu angalia katika hebu angalia Warumi 3 mstari wa 10 inasema nini?
Warumi 3 mstari wa 10. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja,
Hakuna mwenye haki hata mmoja.
hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu.
Hakuna mtu ambao anayemtafuta Mungu. Kwa hiyo wakati ambao unamtafuta Mungu, naye atakuondoa kwa shida. Kwa hiyo shida tunaweza kukaa naye kutoka kuzaliwa kwetu mpaka tuzikwe na shida yetu, lakini wakati ambao tunamjua Mungu mwenye kutoa watu wa shida na kuambia kwamba basi utakuwa tofauti dada, utakuwa tofauti ndugu. Kwa nini? Maana umejua mtu yule ambao anaweza ku. Kwa hiyo ndio anasema kwamba imeandikwa. Urudie hiyo maandiko.
Warumi 3 mstari wa 10. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja,
Hakuna mwenye haki hata mmoja.
hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu.
Hakuna mtu ambao na hii jambo ilikuweko, si ya kwamba inakuja saa hii, hapana, ni kamzunguko. Kamzunguko. Kwa nini inatendeka hivi? Wakati ambao watu wamekosa kumjua Mungu, kumwogopa Mungu. Ninasema kwamba unaweza kuya kwamba unamjua Mungu, wewe Mungu wako unamjua, lakini kumwogopa ndio itakuwa sauti. Hata wewe ndio nyumbani inaweza kuwa kwamba unamjua Mungu sawa, mimi sikatai ya kwamba unamjua Mungu, lakini kumwogopa huyo Mungu ambaye inaitwa moto, moto, hiyo moto anateketeza. Kwa hiyo ni nani ambao anaweza kurushwa kwa moto na akumbali? Kwa hiyo kama wewe huwezi kutaka kurushwa kwa moto, basi muongozo huyu anaitwa moto. Na ndio hata ndio anasema kwamba basi yeye ni moto ambao anaiteketeza. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao tunamjua, na ndio huyu ambao Yesu Kristo anaambia yule mwanamke, anamwambia kwamba mnamwabudu yule hamumjui. Kwa hiyo unakuta kwamba kama tungekuwa tunajua ya kwamba huyu ni moto, nakwambia kwamba Tukekuwa tunapiga makoti tunamwambia kwamba Mungu tusamehe, lakini unakuta kwamba hakuna mtu ambao anasema kwamba so unapenda sana kusema kwamba tujikatakase tu, kusema tu tujikatakase. Hivyo ndivyo Mungu anataka tujitakase. Ndio anasema kwamba hakuna mwenye haki duniani, lakini wakati ambao tunamtafuta Mungu anatufanya kuwa, Biblia inasema kwamba Abraham kumwamini tu peke yake, hakuna kitu kingine, kumwamini Mungu akamhesabia kuwa mwenye haki. Kwa hiyo unakuta kwamba tunaweza kumwamini Mungu, hakuna kitu kingine. Yaani unakuta kwamba hata kazi ukose kufanya, lakini mwamini Mungu ya kwamba unaweza. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Ati alimwamini Mungu na Mungu akamhesabia haki. Si kwa matendo, hapana. Hakuna kitu ambao alikuwa amefanya, lakini kumwamini Mungu, hiyo hali ya kumwamini ya kwamba ninajua kwamba utanipatia hiki, utafanya hiki, basi hiyo ndio unakuta kwamba Mungu akamhesabia haki. Na ndio hapo unasema kwamba hakuna mwenye haki. Kwa hiyo wakati ambao tunamtafuta Mungu, basi anatufanya kuwa haki. Udhaifu wetu, tumeondoka kwa magonjwa. Udhaifu wetu. Kwa hiyo unakuta kwamba shetani anatulenga sana. Anajua kwamba Babaloni kaudhaifu kake kako wapi? Kama vile ambao shetani anakuja, nyoka ilikuja kwa mwanamke wa kwanza, kamwambia kwamba okay, hivi ndivyo Mungu alisema kwenu ya kwamba msikule matunda ya miti. Hiyo ni Mwanzo 3. Akamwambia kwamba hapana, alituambia hivi na hivi na hivi. Tuambia kwamba matunda tunaweza kula yote, lakini ile ambayo iko katikati tusikule. Kwa hiyo unakuta kwamba shetani akajua udhaifu wa mwanadamu. Kwa hiyo pasipo kuwa uambie shetani udhaifu wako, shetani ajui udhaifu wako. Halo. Kwa hiyo unakuta kwamba tunakamatiwa, na tu hapo ndio unakuta kwamba Delila alikuweko na Samsoni, na Delila hakuwa anajua nguvu za Samsoni ziko wapi, mpaka mara tatu akamdanganya. Lakini unakuta kwamba baadaye akamwambia kwamba ninajua kwamba kaudhaifu kangu kanakuanga hapa. Na hapo ndio unakuta kwamba shetani anatumia kaudhaifu yako. Unatoa siri yako. Kuna wengi ambao wametoa siri yao, na baada ya kutoa siri yao basi hapo hapo ndio wameangamizwa, hawezi kuinuka tena. Lakini siku ya leo unaweza kuvunja hiyo limit. Halo? Unakuta kwamba kuna wakati ambao, wacha nikwambie, kuna wakati ambao nikasema kwa madhabahu, nilikuwa ninaongea kwa kesha, sitakwambia kanisa gani. Na wakati ambao nilikuwa naongea kwa madhabahu, nikasema kwamba Bwana ananiambia kwamba umeangalia udhaifu wa mwingine, umeangalia udhaifu wa mwingine, Basi ukaanza kuongea juu ya udhaifu wake, na Mungu anauliza kama hiyo jaribu ingekuwa kwako wewe ungeweza? Swali ndiyo hiyo nilikuwa kauliza, nikamwambia kwamba basi wacha kuongea kuhusu wengine, uangalie wewe unaweza. Kama hiyo jaribu ikikuja kwako, maana jaribu ni jaribu, na kila moja amehesabiwa ya kwamba atapata jaribu yake. Kwa hiyo unakuta kwamba inaweza kuwa kwamba huyu amewezwa na jaribu yake, na wewe unaanza kuongea, na ile jaribu ikiingia kwako, ikiingia kwako utafanya nini? Hivyo ndivyo ilitendeka. Nilisema haikuchukua muda. Wale ambao walikuwa naongea, jaribu iliingia kwao mara moja, ikawaangusha. Ikawaangusha. Kwa nini? Maana unakuta kwamba unatoa kipaji ambayo kiko kama mwenyewe, lakini wewe haujaangalia ya tuko pamoja. Kwa hiyo unakuta kwamba kabla haujaongea, ukiona ya kwamba kuna mtu ambao anajaribiwa, basi wacha kuongea, unasema kwamba mimi ninaweza kufanya. Unajua kwamba hiyo jaribu inaweza kuja kwa tuko pamoja. Maana hiyo dhaifu ni udhaifu tu. Shetani amejua kaudhaifu ile ambao, na unakuta kwamba wakati ambao unaongea na ndio unakuta kwamba unapatia shetani nafasi ya kukulenga. Lakini wakati ambao huko umenyamaza, shetani hajui nguvu zako mahali ambao siko. Kuna kitu naongea. Kwa hiyo wacha kuongea, maana unakuta kwa unajitambua siri yako. Wakati ambao unaongea kuhusu yule mwingine ambao unakuta kwamba pengine amejaribiwa, basi unajua kwamba basi hapo hapo unapatia shetani udhaifu wako mahali ambao uko. Kwa hiyo nyamaza. Halo? Na wewe inaweza kuwa kwamba ni kwa pesa. Unaweza kuwa kwamba unakuta kwamba hiyo, yani unakuta unaongea kuhusu kwa pesa, una vitu vingine, unakuta kwamba udhaifu, na ndio nasema kwamba udhaifu wako. Mtu anakuwa na udhaifu wake, kila mmoja ako na udhaifu wake, na una wakati ambao na ndio hapo kiongozi anasema nini? Anasema kwamba hata kama umeanguka, sema uko na nini? Uko na nguvu. Ukiona kwamba Paulo akiongea hili na alikuwa ndani ya roho, inamaanisha kwamba basi anataka kutaka kujua kwamba udhaifu wake asipatie shetani. Wacha kusema kwamba sina. Usiambia watu hauna nini, hauna pesa. Hapana, uko naye. Kwanza upalie saa hiyo, upalie saa hiyo ila ambao umetoka kwa duka. Halo? Saa zile ambao unakuta kwamba inaonekana upake, Biblia inasema kwamba upake mafuta kwa nini? Kwa mdomo. Usisema kwamba umefunga ati hauna. Kwa nini imeandikwa hivyo? Kwa nini imeandikwa hivyo? Usipatie shetani nafasi. Halo? Wengi tumepatia shetani nafasi. Umwambia kwamba unajua ninakuanga ninalalaga na bandi. Bandi ingine siwezi lala naye. Wewe mwenyewe unajiingiza kwa hospitali. Lakini Ninasema kwamba lakini Mungu anapatiana hiyo neema wakati ambao unamtafuta. Kwa hivyo na neno iliniambia kwamba ati wakati ambao nimefanya kazi, ati hapo sio neema. Wakati ambao nimefanya kazi ya kulipwa, hapo kuna neema. Neema ni ile ambao tayari unamwamini Mungu. Ninajua kwamba sasa kama unaitisha pesa yako ambayo umefanyia kazi. Kwa hivyo unakuta kwamba nikwambia Mungu, Mungu nguza hawa wanaipatia kazi ya pesa yangu. Ni Mungu ambao anaweza kunyosha mkono anasema kwamba wapatiana. Lakini hapo hakuna neema. Neema wakati ambao unaamini Mungu unamwambia kwamba leo usipokuja ninalala bila kula. Hiyo ndio neema. Mungu atatumia hiyo neema, anahakikisha kwamba utakula. Hata utakula. Maana hauna. Tuondoke hapo. Na ndio hapo ninasema kwamba hiyo ndio limit, kukosa kuelewa vile ambao utatoka kwa hiyo shida ya magonjwa, udhaifu wako, na Mungu ndio anaweza kukutoa kwa hiyo shida ambao inaonekana kwamba ni kama ni ngumu. Hiyo vitu hiyo ni Mungu anatoa. Lakini nikisema kwamba ni masomo, hakuna kitu. Utasoma na utalala bila kula. Utasoma na utalala kwa mitaro. Utasoma na unakuta kwamba basi hata hiyo dhaifu haitaondoka. Maana haujajua mwenye kutoa udhaifu ni nani. Halo, basi Mathayo 7:8. Sasa ndio niingie ndani kidogo. Limit. Limit, unaweza kulimitiwa, kukosa kujua. Sema mstari wa 18. Tuanzie mstari 18. Mtu mwema.
Mathayo 7:18. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Basi ngoja. Ninapatiwa neema ya kusomesha. Kwa hiyo mtu mwema hawezi kuzaa matunda maovu. Kwa hiyo unakuta kwamba kama unataka kuwa mwema, yule ambao ako na tabia njema ni Mungu. Na ndio unasema kwamba mali Yesu Kristo alipitia alitenda mema. Mali yote ambao Yesu Kristo alipitia alitenda mema. Kwa hiyo mti hauwezi kuwa una matunda mabaya basi na uzae matunda mazuri. Hapana. Hebu malizia hiyo mstari.
Kila mti usiozaa tunda zuri.
Hebu rudia mahali ambao umeanza.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Yes.
Kila mti usiozaa matunda zuri hukatwa ukatupwa motoni, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Basi nilikuwa nataka mstari wa 19. 19 peke yake kwanza. Sikia.
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni.
Basi hapo nilikuwa nataka hapo. Ati kila mti usiozaa matunda mema ukatwa. Kwa hiyo unakuta kwamba unawekewa limit. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu kazi yake ni kutenda mema. Kwa hiyo akiona kwamba kuna mabaya ambayo itakuja mbele, basi inakatwa.
Hebu rudie hiyo mstari
Mathayo 7 mstari wa 19.
19.
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
No. Mimi nilikuwa nataka hapo, rudia hapo. Hapo.
Kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa ukatupwa motoni.
Okay, kwa nini? Maana nakuta kwamba inawekewa limit. Kwa hiyo Mungu wakiona kwamba ndio hapo ndio ilitendeka wakati ambao ulikuwa wa Noa. Noa akaona kwamba hii kisasi nitakiangamiza. Aha, wakati mwingine wa Lutu akasema kwamba akateketeza, akakata hiyo, ikawekwa limit isiendelee. Lakini wewe unakuta kwamba kama wewe unataka kuzaa, uendelee na kuzaa, basi unakuta kwamba hautakuwa na nini? Na mpaka, hautakuwa na mpaka. Ukitaka kuleta kutenda mema, wewe hautakuwa na mpaka ndata, hautakuwa na mpaka nuku. Lakini wakati ambao inakuwa kwamba wakati ambao mabaya itaingia hivi hivi, Mungu anatafuta vile ambao atakata. Hebu rudia hiyo mstari ingie.
Kila mti usiozaa tunda nzuri.
Hebu saa tu rudie 18.
Okay. Mathayo 7:18. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya,
Kwa hivyo kila mti inazaa matunda yake. Kama ni mabaya inazaa mabaya, kama ni mbaya itazaa mabaya. Okay, hapo chini.
wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda nzuri
Kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na utupa motoni.
hukatwa ukatupwa.
Kwa hiyo unakuta kwamba kazi ya kukata ni ya Mungu. Kwa hiyo si ndio unakuta kwamba akasema nini? Akasema kwamba wacha. Sikia vile ambao alisema kwamba Yesu Kristo akaulizwa swali, magugu haya tung'oe, twende tukang'oe. Yesu Kristo akaulizwa na wanafunzi wake, akaulizwa twende tukakusanye haya magugu. Akasema kwamba hapana, wacha kwenda kukusanya magugu, wacha ikue pamoja. Mwenyewe kazi, mwenye kazi atakuja kutoa. Biblia inasema kwamba ataweza kuweka vitita vitita na kutupa wapi? Motoni. Hivyo ndivyo inasema kwamba basi ile ambayo haizai matunda mema ukatwa. Kwa hiyo unakuta kwamba hata kama itachukua muda gani, hata kama itachukua muda gani, lakini ndio umejua kwamba inaweza kukusumbua, inaweza kukusumbua, lakini nasema kwamba ngano wacha ibaki ikakuwa ngano, lakini wewe magugu itajua kwamba itakatwa na itupwe motoni. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambao kiko kiondokee. Kama unataka bado unakuta kuenea, yaani unataka kuenea, kama unataka kuenea, unataka kupaa kwenda mbali, ujue kwamba lazima kuwe na mema yako kwako, maana mema ni ya Mungu. Na Biblia inasema kwamba wale ambao wanamngoja Mungu, Mungu wao watapaa kama tai, maana Mungu kazi yake ni kupaa. Kwa hiyo unakuta kwamba hautawekewa limit, hautawekewa limit. Kwa Nini? Maana tayari kama uko na mema, kwa hiyo mema inaonekana kwako. Kwa hiyo kikiwa na mema kwako, ninasema kwamba nawe utafaa. Kuna mtu anaelewa hii? Kuna mtu anaelewa hii? Ama basi kama hata kama hauongei. Okay, hebu Methali, lakini tutarudi tena hapo, lakini Methali 14 mstari wa 28. Na ndio hapo ndio inasema kwamba mfalme anapenda wingi wa watu. Wakati ambao ndio unakuta unapendeza Mungu.
Mithali 14 verse 28. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao.
Basi uchache. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao Mungu anaona kwamba aona, ikimaanisha kwamba hauna nguvu, kumaanisha kwamba hauna nguvu, hauna uwezo, hauna, uko na udhaifu. Kwa hiyo tayari umeshakamatwa, umeshapungua mwana. Okay, kwa hiyo hauna nguvu. Kwa hiyo nguvu za mtu ni wakati ambao, na ndio hapo ndio unasema kwamba ati ndio inasema kwamba, hebu rudia.
Mithali 14 verse 28. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake,
Utukufu wa Mungu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Okay. Kwa hivyo wakati ambao anakuwa na udhaifu, utakuwa na udhaifu na watu wake, inamaanisha kwamba, kwa hivyo inamaanisha kwamba basi wakati ambao unakuwa na hauna nguvu, mfalme hatakuwa ana nguvu wakati ambao akona uchache wa watu. Okay, hivyo ndivyo ninataka kusema hivi, ninaweka hiyo neno kwa ufunuo wake, inasema kwamba basi wakati ambao wewe umekosa neno ndani yako, umekosa wingi wa neno ndani yako, bali inamaanisha kwamba neno yenyewe ndiyo nguvu za Mungu. Kwa hiyo wakati ambao umekosa kunena, kujua neno mingi ndani yako, bali inamaanisha kwamba wewe unakuwa mdhaifu, umepatia shetani nafasi, umekuwa ya kwamba wewe ni mdhaifu. Halo? Kwa hiyo unakuta kwamba, na ndio unakuta kwamba basi naye Mungu anakuwa ya kwamba hana, Biblia inasema kwamba yani wakati ambao bila ya Mungu ni nguvu zetu. Kwa hiyo wakati ambao unafurahisha Mungu unaanza kupata nguvu. Kwa hiyo wakati ambao neno imekuwa dhaifu kwako, hauna neno ni kwako, bali unakuta kwamba Mungu anakuwa kwamba akuoni wewe, hauna nguvu. Kwa hiyo wakati ambao unakuwa na nguvu ni wakati ambao unaongea neno wakati wote, bali unakuta kwamba naye Mungu anashuka kwako kwa nguvu, unakuwa kwamba wewe uko na nguvu. Bila ya Mungu ndio nguvu zetu. Kwa hiyo wakati ambao anakosa, anakuwa kwamba ana furaha, inamaanisha kwamba wewe hauna neno ndani yako. Kwa hivyo neno inahitajika kuwa kwetu kwa wakati wote, na ndio hapo ndio unakuta kwamba kuna mada ambao nilikuwa nataka hebu, na ndio hapo ndio nataka sasa niweke, tuende katika John 15 mstari wa 3 na 4. Ile neno Ikikuwa ndani yako inakuwa nguvu za Mungu. Unakuta unafurahisha Mungu.
Yohana 15 mstari wa 3.
Aha, sikia.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kwa hiyo Yesu Kristo anasema hivi ya kwamba umeshakuwa safi. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao hiyo neno imeingia kwako kwa wingi, umekuwa safi. Kwa hiyo unakuta hakuna mtu ambao hawezi enda uweka maji ya kikombe, maji ya kikombe mstari moja, hiyo ni kikombe. Umeambia kwamba unasafisha mwili mzima. Mama Bosco, inawezekana? Yaani uko na kikombe moja ya maji, hiyo ni mstari, alafu niambia kwamba unataka kuoga mwili mzima. Sasa itaguza wapi? Kwa hiyo inamaanisha kwamba neno kwa wingi, neno kwa wingi, neno kwa wingi. Kwa hiyo unakuta kwamba uingie ujichobie kwa nini? Kwa neno, lakini si kikombe moja ati utakuwa msafi. Hapana. Kwa ile neno ambalo alituambia inatufanya kuwa safi kweli, lakini inakuja kwamba si neno moja. Hapana. Unajua kwamba kuna neno ya kukukemea, na hiyo wakati ambao unakukemea inakurudisha kwa Mungu. Na ndio itakwambia kwamba basi baada ya kukemea basi utaendelea, na unakuta kwamba utaendelea. Kwa nini? Kwanza umeelewa hii yote ya kukuonya, ya kukemea na kuendelea. Na hapa baada ya kuendelea unakuta kwamba basi hapo unakuta kwamba utakuwa na nguvu za Mungu. Halo? Utakuwa na nguvu za Mungu. Unaambia kwamba omba. Wakati ambao unaomba hauwezi fanana na mtu ambao hajaomba. Hiyo ni neno. Kwa hiyo lazima uombe. Baada ya kuomba hautafanana na mtu mwingine. Na ndio hapo inasema kwamba mstari wa 4. Mstari wa 4. Turudi Mathayo. Turudi Mathayo 21. Pale ambapo tulikuwa pale 7:21. Weka neno kwako kwa wingi, itakutakasa. Wana wa Israeli waliambiwa kwamba Mungu anataka kuongea na nyinyi, mwende wakaenda kwa mto siku 3, wakajisafisha, wakajiweka magunia kujisafisha. Wakaambia Musa, hebu tuende, tunasikia tuko na uwezo wa kuongea na Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu alishuka kwa dhanda. Wakamwambia kwamba Musa, wewe ndio unastahili kusikianga Mungu peke yako, enda. Maana hawakujua kusafisha moyo. Moyo unasafishwa na neno. Halo? Nje tunaweza kushughulikia, lakini ndani inahitajika neno. Hapo ndani, wale ambao hatuoni, hapo inahitajika neno. Na Mungu ndio akasema kwamba pasipo kuamini, kula hiyo neno ingie ndani yako. Ikiingia ndani yako itasafisha na huko ndani. Kwa hiyo pasipo kuwa neno, ndugu yangu Baba Loni, utabaki kuwa mchafu tu.
Lakini hapo juu tutakuwa tunaona kwamba umeng'ara, lakini ndani unanuka. Na ndio hapo Biblia inasema kwamba wameoza mpaka mawazo. Wameoza mpaka mawazo. Sema, kuna mada ambayo nimekuambia, sema.
Matthew 7:21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Basi kwa hiyo unakuta kwamba wengi tunasema, unaona kila mtu anasema kwa hey, ninamjua Mungu, ninamjua Mungu. Hata kanisani, kanisa imekuwa na watu wengi. Na ndio hapo niliuliza, kwani yani hao watu wote ukienda nje kanisa iko na watu 10,000. Wacha sisi tunakaa hapa tuna mpaka hata mumbili ajui wale ambao wanaombilia ni akina nani. Lakini hapa ninaweza kujua hapa niko na wangapi. Kila mmoja ninamwombea na jina. Lakini kuna watu ambao hata amuoni, wanamwombea kwa TV, lakini ako kanisani kama mimi tu. Kwa hiyo kila ambao ninataka kusema nini? Si kila mtu anayemwita Baba Baba atakayeingia mbingu. Hata hivyo, hata wakati ambao unaitisha vitu ya Mungu kwa Mungu, si wote watapokea. Lakini ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kila ambao kinahitajika ni sisi tutaki kufanya mapenzi ya Mungu. Anataka nini? Huyo Mungu ambao ametuamsha anasema kwamba moyo wangu uko kwenu. Basi huyo Mungu tunataka kumpendeza, kumwambia kwamba tumefurahia, umetudhaminia moyo wako. Anasema kwamba ati moyo wangu utakuwa na nyinyi. Kwa hiyo usiulinde hiyo moyo. Usiulinde hiyo moyo. Unaambia Mungu, Mungu ninakudhamini. Kama umenidhamini ati nikae mwongozo wako kwa kwangu, basi ninakudhaminia. Mapenzi yako ikatendeke kwangu. Kila ambao kwa hiyo unakuta kwa Mungu hatakuwekea limit. Mungu hatakuwekea limit. Kwa nini? Maana wewe unatenda mema, kazi yake ni kutenda mema. Lakini wale ambao watatenda mbaya, ujua kwamba siku zako zimehesabiwa ya kuwekwa motoni. Kuna kitu ninaongea, ujue kwamba haijalishi magugu inaweza kuwa pale chini, lakini ujue ya kwamba wakati wake wa mwenyewe kuja kusanya ni wakati gani. Unaweza kufanya vile ambao unafanya, lakini ujue kwamba mwenyewe anakuja wakati gani. Lakini wewe umbaki au usitaki kujua kwamba watakuongea, maana wataongea juu yako. Kwa hiyo unakuta wakati ambao unajua kwamba ukiwa na magugu, si amesema kwamba usikate na inakusumbua hapo. Inakusumbua. Lakini mwenyewe anaangalia anakuta kwamba sio usumbuliwa, na anasema kwamba vumilia hapo. Ile ingine inakuja kusema juu ya kuvumilia. Lakini unakuta kwamba uvumilie juu ya hiyo. Hiyo. Lakini ujue kwamba kuna wakati ambao inakuja kuondolewa. Unawekewa maji. Hawezi kuachwa hivyo.
Alitangolewa naambiwa kwamba wewe ulikuwa unasumbua ngano yangu, weka hapo, naye wekewe maji, uendelee na kukua, uzae. Yaani uendelee na kuzaa wewe, ili uendelee na kuzaa. Si ya kwamba umewekwa hapo bure, hapana, uendelee na kuzaa. Kwa hiyo jua ya kwamba maanguko yatakuwa hapo, itakuwa hapo, lakini kuna siku yake ambao imehesabiwa. Kwa hiyo unakuta kwamba na wewe ujue ya kwamba basi hata kama utasumbuliwa kiasi gani, lakini ujue kwamba kuna wakati wa magugu kuondolewa. Na wewe ndio hiyo inaitwa kuamini Mungu. Unamwaminia ya kwamba ninajua kwamba utaniondolea haya magugu. Na ndio hapo huyu ambao anaitwa Abraham. Abraham alihesabiwa kuwa haki kwa sababu ya nini? Alimwamini Mungu ya kwamba utampatia mtoto, na wewe ujua kwamba kuna siku ambao haya magugu itaondolewa na wewe umwagiliwa maji. Kumwamini Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba uanze kupanuka, uanze na ile ndio siku ya leo, maana neno ikikuja inakuja kukupanua, inakuja kukwambia kwamba mipaka nimevunja. Halo, mipaka umevunjiwa. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu ambao wewe unaweza kung'ang'ana utoe, lakini kila ambao kiko na ndio nasema kwamba fanya mapenzi ya Mungu. Kuna wengine ambao inafika mahali ambao wanaanza kusema kwamba ama niondoke, nimesongwa sana, wacha niondoke hapa, nione kama unajua kwamba wakati ambao utaondoka, wakati ambao utaondoka hapo sasa umepoteana na nini? Kwa sababu sasa Mungu alikuwa anajua kwamba uko hapo unasongwa. Kwa hiyo kuna wakati ambao alikuwa atumane, lakini wakati ambao unaondoka unapatia ibilisi nafasi, asema kwamba unaona huyu hakuwa anakuamini, huyu hakuwa anakuamini. Halo, hata huyu hakuwa anakuamini, umeondoka, lakini unakuta wanasema kwamba nitasimama hapa mpaka Mungu wangu akuje. Ukiona hebu Zaburi 40. Ukiona Daudi anasema kwamba nilimngojea Bwana kwa saburi akaniinamia. Kwa hiyo unakuta kwamba na akanitoa katika shimo la utelezi. Kwa hiyo unakuta kwamba yani angeondoka. Hebu soma hapo.
Zaburi 40 mstari wa kwanza. Nilimngoja Bwana kwa subira, akaniinamia na kusikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Basi kwa hiyo inamaanisha kwamba alikuwa amewekwa mahali ambao hawezi kutoka hapo. Alikuwa amewekwa kwa shimo la utelezi, lakini akamngojea. Kwa hiyo unakuta kwamba akamngojea Mungu na Bwana akamuinamia, akasema kwamba na huyu umefika wakati wake wa kutoka kwa hiyo shimo ya utelezi. Kwa hivyo siku ya leo ninasema kwamba tukuondolee, nikuondolee kuwekewa mipaka. Mipaka unakuta kwamba inafika mahali ambao mmoja unakuwa na uchungu. Yaani unakuta kwamba hii unasema haya bana, si mimi, yani Ni mimi tu. Yaani unakuta unaona kwamba kama ni wewe tu unaonewa tu. Kuna wakati ambao inafika mwisho, na wakati umefika mwisho ndio Mungu ametutumana neno. Na wewe wacha kuangalia, wacha kuangalia, wacha kuangalia nini wale wengine, ujua kwamba udhaifu, wacha kuangalia usema kwamba huyu alifanya. Jaribu hiyo ni jaribu, inaweza kuwa ya kwamba ilitendeka kwa ajili wewe uangalie uone, useme udhaifu wako, yani udhaifu wako ujulikane na adui. Kwa hivyo usifungue kama mlango adui akajua mahali ambao udhaifu wako uko. Na ndio hapo, hebu tumalizie na hii neno ambao okay. Kuna moja iko katika Zaburi 24.
Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Aha, mstari wa 13.
Mstari
wa 13. 13. Uzuie ulimi wako. Okay. 24, hakuna 24. Okay. Toke ine, wacha ine. Zaburi 4.
Zaburi.
Wacha tu nione kama. Aha. Okay. Toke hapo tuende kwa Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 4:3.
Thessalonians, First Thessalonians chapter 4 verse 3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Kuweza mwili wake. Kwa hiyo pasipokuwa ujue ya kwamba kuweza mwili, basi inamaanisha kwamba utatembea kwa mwili. Lakini wakati ambao utajua kuweza mwili wako, basi inamaanisha kwamba utakuwa na utakatifu ndani yako ambao hauwezi kuassess Mungu pasipokuwa na utakatifu. Na ndio hapo ndio nasema kwamba kwa hiyo hiyo neno ya nini? Ya utakatifu, neno ya utakaso, neno unakuta kwamba lile neno ambayo inaifanya mtu mmoja kuwa nini? Kuwa amekasika, basi inahitajika ikuwe kwetu. Baada ya kuwa kwetu, inamaanisha kwamba wewe utakuwa umeweza mwili wako. Wakati ambao yani neno ikikuwa kwa wingi kwako, utakuwa ya kwamba umeweza mwili wako na tamaa mbaya. Halo, hiyo ni maneno ambao na ndio, hebu angalia hiyo mstari wa, okay, mstari wa 4 inasema
Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
Kwa hivyo unakuta kwamba wakati ambao unakuwa na hiyo neno ndani yako, inamaanisha kwamba utapata heshima. Wakati ambao ile neno ya utakaso ikiingia kwako, basi itakuwa ya kwamba uko na nini? Utakuwa umepata heshima, maana wewe mwenyewe umeweza mwili wako, umeweza mwili. Unakuta kwamba si ya kwamba ukute tu vitu kwa sababu ya umejiona. Unasema kwamba nimeshiba. Kwa nini? Maana neno yenyewe inakushibisha. Alo. Yaani unakuta usikimbilia tu vitu, maana tayari tu vitu ambule. Unajua kuna watu ambao wanapenda vitu, hata unakuta nipatie, nipatie, nipatie. Kwa hiyo unakuta kwamba unapatiwa, ujua kwamba wakati ambao unapatiwa hiyo kitu inakuteka nyara akili yako. Kwanza vitu ya kula, kupatiwa, kupenda vitu ya bure, ujua kwamba kuna ingine ambayo inakuanga mteko. Na ndio Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba wakati ambao unaenda kuingia katika ile nchi, usifanye upatana na hiyo treaties na wao, maana itakuwa nini? Mteko. Halo. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima uangalie kila ambao unafanya, ujua kwamba ni mapenzi ya Mungu ama si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu ambao unaweza fanya ukiwa kwamba umeanguka kwa mteko. Na ndio hapo ndio inasema kwamba watu wazuie ulimi. Uzuie ulimi. Wakati ambao unazuia ulimi, utakuwa umeweza mwili wako. Wakati ambao unazuia ulimi wako, utakuwa umeweza mwili wako. Kuna vitu ambao sio ya kuongea, hata kama umeona. Kuna vitu ambao si ya kuongea, hata kama umeona, nyamaza, maana utafungua mlango ijulikane udhaifu wako. Hata kama umeona na unaona kwamba kama wengine hawajaona, wacha kupiga nduru kuja. Mtumishi mmoja alikatwa kichwa kwa sababu ya kusema. Kama angesema angekatwa kichwa. Usiwache kusema. Angalia tu, unasema kwamba hii kama Mungu hajaniambia niseme. Mungu haja, Biblia inasema kwamba wakati ambao, sikia, wakati ambao hamkuwa najua, mimi nilijifanya sioni. Wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Kwa sababu tayari, maana Mungu mwenyewe hata wakati ambao hamkuwa najua alijifanya huoni. Kwa hiyo kuna upito ambao anataka wewe ujifanye hauoni. Familia yako iweze kukaa na kuwa mzuri. Ukiona kila kitu, nakwambia kwamba itakuwa utavuruga kila kitu. Jifanye hauoni na familia yako itakuwa sawa. Kanisa ukijifanya unaona kila kitu, ujua kwamba una mambo itaharibika. Kwa hiyo jifanye hauoni.
Kama vile Mungu aliona kwamba aoni. Kwa hiyo wakati ambao ilifika akasema kwamba imefika wakati wa kutubu. Kwa hiyo usitake kukatwa kichwa. Mtumishi alikatwa kichwa. Halo? Wahubiri wale ambao wanainuka. Wahubiri wale ambao wanainuka. Kuna vitu ambao unastahili kusema hadharani, usikate kichwa mapema. Utakatwa kichwa mapema. Na Mungu ako na haja na wewe uende, yani inaitwa kuzaa. Na ndio hapo tunakuta kwamba tunakatwa. Unakatwa. Si John alikufa akiwa premature. Kwa sababu ya nini? Kusema. Kuna vitu ambavyo hastahili kusema. Sifanye auoni kama Mungu. Si uko na roho ya Mungu, jifanye auoni. Na wewe maisha yako utazaa, utaendelea. Kuna mahali ambao nilisoma, sijui kama ninaweza kumbuka, inasema kwamba kwanza ni kitabu cha Mhubiri, ni Mhubiri, inasema kwamba usikuwe mwenye haki sana na usikuwe muovu sana. Inasema kwamba usikuwe mwenye haki sana na usikuwe muovu sana. Kwa hiyo na wewe usikuwe mwenye haki sana, maana utafukuza watu. Unasema kwamba mimi nimeitwa peke yangu. Anaona kwamba nyinyi nyote watenda dhambi. Kwa hivyo usijifanye wewe mwenye haki sana na usikuwe mwovu sana, kwa sababu utakatwa. Halo? Ninaona kwamba kama hiyo imefika nyumbani. Neno ya leo imefika nyumbani. Na ninasema kwamba tunaondoa mipaka. Tunaondoa mipaka. Maana hiyo vitu ile ambayo imesababisha tuwekewe mipaka na shetani. Unasema kwamba unaenda mbali, unaenda mbali, na tayari vitu ile ambayo unaongea inakufanya wewe ukae hapa tu. Ikasema kwamba unaenda nje. Unaenda nje na unarudi. Kwa nini? Maana tayari onja najisi, onja patia nafasi shetani ati kasiri yako iko wapi? Si Bwana mbali sana. Hivyo ndivyo iko. Bwana ubariki sana. Wacha tukaamuke. Wacha tukaamuke. Nimesema kwamba tunaponja mipaka. Uangalie mali ambao tunastahili, uangalie mali ambao mipaka yako ilikuwa imewekewa. Kukosa kuelewa, kukosa kujua. Na ndio Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Hiyo maarifa kidogo, ni kidogo tu, lakini tunaangamizwa. Hatuzai. Kumbe Mungu amesema kwamba ikatwe. Ikusanywe, ikatupwe. Kwa nini? Maana unakuta vitu vingine tunasema tunaongea kwa ulimi. Hiyo unaongea kwa ulimi, acha kuongea. Maana wakati ambao unaongea inasema wewe ni nani.
Wakati ambao unaongea inasema wewe ni nani. Wakati ambao unaongea inatoa wewe ni nani. Mtu mwema inazaa matunda mema, lakini yule mbovu inazaa matunda mbovu, lakini inakatwa. Lakini hatuonyeshwi hii ngine inaenda mpaka wapi, hii njema inaenda mpaka wapi. Kwa hivyo ni kuendelea na kuzaa, kwa hivyo yaendelee na kuzaa mema, lakini hii ambayo ni mbaya inakatwa na itatupwa. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamekatwa, wametupwa, lakini siku ya leo ninaachilia neema ukazani nikikuondolea wewe ni mipaka katika jina Kristo. Kila mmoja aende mbele za Mungu. Kama kuna watu ambao wanaweza tupeleka mbinguni, watupeleke. Ufanye mema ukaanza kusana na neema hii iko, neema hii iko kwa kipindi hiki. Kwa hivyo wakati ambao unatenda hiyo mema, ninakwambia kwamba utazana, utazana.